Fainali kama mimi, lakini issue ya ubingwa kwa sababu yule jamaa ambaye ndo mwenye asili ya lile kombe Berkane, kiukweli Simba atakula nje ndani. Simba ana uwezo wa kula nje ndani kama atapita hapa, kwa sababu swala la ubingwa hilo mimi nimelifuta kabisa, ila kama hapa anaweza akapita kama atapambana, kwa sababu yule bado mtoto mdogo.
Kwa nini swala la ubingwa unalifuta kwa Simba Sports Club? Maana mfano wakiingia fainali, mechi ya kwanza wanaanzia kule ugenini, mechi ya pili wanamalizia nyumbani.
Berkane mjomba, hata uanzie kule, sijui mkaanzie wapi, kokote kule, hata muende Uingereza mkaanzie, urudi hapa Afrika, yule anakunyoosha tu kutokana na ubora wake. Hata wewe mwenyewe ukiangalia ubora wa Berkane na Simba vitu viwili tofauti sana.
Berkane ubora wake upo juu zaidi ya
Mkubwa, sio uko juu tu, mkubwa zaidi. Yule jamaa anapiga watu, yaani yule anapiga watu nje ndani, anapiga huku anapiga huku anarudi. Huyu mwenyewe huyu anahangaika na yeye, uliza, angalia historia yake. Huyu nani huyu hapa?
Stellenbosch.
Muulize kala ngapi kwa Berkane?
Kono.
Kala mkono hamsa kama alizopigwa yeye na Yanga. Kwa hiyo maana kama alizopigwa yeye na Yanga. Kwa hiyo maana yake
Ah, mwananchi. Kwa nini usiseme kama ulizopigwa wewe na Simba? Si alikupigaga na wewe
hiyo hapo, hiyo kipindi hicho hata mwanangu hajazaliwa. Ushahidi huo kwanza, mimi ukiongea mbele ya mwanangu anasahau kwanza, hajui. Ila tano ameziona juzi tu hapa.
msimu uliopita?
Kwa hiyo aibu ya kwanza aibu kwanza nyumbani.
Tinyo. Mpaka kocha akafukuzwa.
Ukizungumzia tano, hata mwanangu ukija hapo ukiongelea tano, hajui mtoto wangu, hajui kama Simba Yanga alipigwa tano. Ila Simba kupigwa tano kaona juzi tu hapa. Kwa hiyo naam, safi.
Feruzi, mwananchi, mambo vipi? Uko freshi?
Niko fresh.
Leo majira ya mchana unasafiri kuelekea visiwani Zanzibar, pale Unguja ambapo utasubiri ndege majira ya jioni kuelekea pale Pemba katika uwanja wa Gombani kwa ajili ya michuano hii ya Kombe la Muungano. Kikosi cha Yanga kinasafiri na wachezaji 25. Kweli mnautaka ubingwa?
Ubingwa tunautaka, lakini pia yale ni mazoezi kwetu sisi. Sisi tunaona kama ni mazoezi. Ubingwa tunautaka, lakini pia yale mashindano ni kama mazoezi kwetu.
Hii kauli mbona inakuwa kama nzito? Maana hata Singida Black Stars wakati anaelekea pale visiwani Zanzibar kucheza michuano hii hii alisema wanaenda kama kufanya mazoezi, lakini kilichomkuta jana dhidi ya JKU ni haitakiwi kusimulia.
Hapana, Singida Singida, Yanga Yanga. Unapozungumzia Yanga ni level nyingine sana.
Kama mmeidharau hii michuano.
Ni kweli tumeidharau kwa sababu naongelea uhalisia. Unavyoizungumzia Yanga usinistajie habari za Singida sijui nani nani. Yaani Yanga analihitaji. Yaani kuna kitu anakihitaji kweli. Katika timu hizi za Tanzania hamna timu nyingine yoyote ambayo unaweza ukafananisha nayo. Kwa hiyo mimi nazungumzia Yanga.
Katika Tanzania hii hamna timu ambayo unaweza kuifananisha na Young Africans.
Hakuna timu yoyote ambayo unaweza ukaifananisha nayo kutokana na jinsi ilivyo Yanga. Sio leo wala juzi, kabla wewe hujazaliwa. Wewe hujazaliwa umeambiwa Yanga yuko hivi, kachukua vikombe hivi, mpaka leo muendelezo ndio huo. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi mwananchi nasema hakuna ya kuifananisha nayo. Kwa hiyo mimi Zanzibar naenda kweli kwa ajili ya mazoezi. Naona naenda kufanya mazoezi kwa sababu ligi imesimama, hatuwezi kukaa nyumbani. Unajua timu zinapenda kucheza au wachezaji wanapenda kucheza. Kwa hiyo
Wapo wanaosema kuwa Yanga anakitamani kikombe hiki cha Muungano ni baada ya kumuona mtani wake msimu uliopita alichukua kombe hili.
hapana, mimi siwezi kusema tunakitamani eti kwa sababu Simba alichukua. Kwa mimi binafsi, lakini kwa sababu unanioji mimi. Hao waliosema hivyo wamesema, ila mimi kama mimi siwezi kusema eti tunakitamani kwa sababu Simba alichukua. Kauli yangu nasema tunaenda kufanya mazoezi. Ligi imesimama na nafikiri hata katika timu ambayo utaiona inacheza pale itakuwa tofauti sana na wewe unavyofikiria. Pale kuna baadhi ya wale wachezaji hawachezi nini, ndio utakuja unaweza ukawaona baadhi ya wachezaji wakubwa wana relax tu. Sababu kwa sisi yale mashindano, kama unakumbuka mashindano yale madogo madogo, mara nyingi mpaka tulifikia hatua tulipigwa faini. Sababu tunaambiwa mapinduzi, tunaambiwa peleka timu, tukapeleka watoto.
Mapinduzi. Wachezaji wadogo wadogo.
Tunaulizwa tukaambia hao nao ni timu yetu na wanahitaji kucheza. Kwa hiyo maana yake kwamba kule sisi tunaenda kufanya mazoezi. Kwa kauli yangu mimi, tunaenda kufanya mazoezi.
Ukiangalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Young Africans amecheza mechi 26. Katika mechi 26 ameweza kupoteza mechi mbili, amesare mechi moja, ameshinda magoli 68, amefungwa magoli 10. Jumla ya alama alizokusanya ni alama 70 mpaka sasa hivi. Kwa wastani huu wa Young Africans Ndo mna hasira baada ya kutolewa kukosa michuano ile ya klabu bingwa kule Afrika kutolewa, mna hasira na ubingwa wa ligi kuu msimu huu kuchukua mara 4 mfululizo?
Ubingwa wa ligi kuu wa Tanzania sio hasira, ndio asili yetu. Siseme hasira. Kuna wewe umesahau.
Mna jeuri nyinyi.
Kuna hasira na asili. Wewe sijajua umelenga hasira au asili.
Hasira baada ya kutolewa kimataifa, kwa hiyo mna hasira.
Hapana, hii ni asili. Unavyozungumzia ligi kuu ya Tanzania ni asili ya Yanga. Ndio maana unakuta hakuna timu yoyote iliyofikia vikombe ndani ya Tanzania Yanga, da Yanga Africa Sports Club. Sio hasira, ni asili yetu. Maana yake hata kama tungechukua Champion League, ligi kuu kulichukua, tulishasema tunachukua. Ndio jinsi tulivyo. Yaani hata kama tungechukua Champion League, tutolewe tusitolewe, ligi kuu lazima tungeichukua. Kwa sababu ligi kuu Azam amekuja kuleta ameongeza chachu kidogo.
Wakati
Alipokuja Azam tumesaini naye mikataba pale kidogo kuna mpunga, unajua. Pesa ndefu. Na ndio utakuja kujua kwamba Yanga ndani ya nchi hii ndio kila kitu. Imewekwa 500 pale. Mpaka leo Azam ameweka 500, kuna mtu nani kachukua mwingine zaidi ya Yanga?
wananchi mnatawala
Kwa hiyo ile hela lengo letu lazima tuichukue ile 500.
kila siku,
Kila siku kila siku, baadaye ndo tutaambia sasa na nyie endeleeni, kwa sababu mwaka huu tukichukua ujue tushachukua bilioni 2 ujue.
mnaanza kupiga hesabu baadaye, baada ya miaka mingapi?
Tukichukua mwaka huu bilioni 2 tushachukua ya Azam. Hamna mtu yeyote aliyoilamba hiyo hela.
Lakini ligi kuu msimu huu inaonekana imekuwa ngumu kidogo. Mfano mtani wako na yeye akishinda mechi zake zilizobakia na ukishinda zote mnakuwa na unampita alama moja tu, na mkicheza mechi yenu lolote linaweza likatokea.
Sasa unapozungumzia ubingwa, mimi kama labda nikukumbushe, Yanga ashawahi kuchukua ubingwa kwa goli moja. Umeona? Yaani unapozungumzia neno ubingwa, Yanga alishawahi kuchukua ubingwa, sio pointi, goli. Sasa mwaka ambao nilichukua ubingwa kwa pointi na mwaka huu kwa goli moja na pointi moja, mgumu upi kwako wewe?
Mwananchi,
Lengo letu tuchukue ubingwa, na ubingwa sisi tuna uhakika tutachukua.
zungumzia japo kwa uchache tu wakati tunamalizia mechi ya watani zako ambayo itapigwa pale siku ya Afrika Kusini Durban, siku ya Jumapili. Unaonaje baada ya mtani wako ameibuka na ushindi wa goli moja hapa Zanzibar, anaenda pale Afrika Kusini, unamuona mtani wako akitinga katika hatua ya fainali?
Mtani wangu akapambane, mechi yake kiukweli ni ngumu. Hata hapa mimi nilisema hivyo hivyo, nilisema mechi ngumu na ugumu wake ameuona. Kwa hiyo kule aende akapambane. Unajua kufika fainali sio maneno, ukapambane. Aende akapambane, akipambana vizuri, akicheza na nafasi vizuri, anaweza akashinda akafika fainali kama mimi. Ila swala la kuchukua ubingwa hilo mimi nimelifuta, kwa sababu swala la ubingwa nimelifuta.
Umemkatia tamaa